Habari za asubuhi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV, karibu tena katika kupitia kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Na alikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ambayo imepewa uzito hapo mbele inasema masharti ada shule binafsi, lakini pia ipo habari inayosema matumizi ya bangi yamtisha waziri. Nyingine inasema wagombea urais Zanzibar wafika 30, mtoto mwingine wa rais mstaafu ajitokeza sasa wafika watatu. Habari hizo na nyinginezo utazipata ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu la leo Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nalitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kubwa kabisa inamwonyesha aliyenyonga bodaboda, na habari inasema aliyemnyonga bodaboda naye kunyongwa. Jaji aridhika na ushahidi uliotolewa dhidi yake, aeleza simu ya marehemu ilivyosaidia wauaji kupatikana na kutiwa mbaroni. Pia ipo habari inayosema bei ya Tanzanite ya Laizer ilivyofikiwa, lakini nyingine inasema IMF kuipatia Tanzania fedha dhidi ya corona. Lakini kuna nyingine inayosema mtoto wa Jumbe ajitosa urais Zanzibar. Habari hizo na nyinginezo kama linavyoonekana gazeti la Mwananchi la leo tarehe 27 mwezi wa 6 zinapatikana ndani ya gazeti hilo. Na litazama hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa inasema serikali yatoa maelekezo ulipaji ada shule binafsi, wanafunzi wenye pumu selemundu marufuku kuvaa barakoa. Habari hiyo iko ukurasa wa pili, lakini ipo habari inayosema mtoto wa tatu wa rais achukua fomu Zanzibar, TAKUKURU ilivyookoa mamilioni ya mstaafu. Lakini ipo habari inayosema polisi waua wawili tuhuma za ujambazi na kunasa mtandao wizi wa magari. Habari hizo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalitazama gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa kabisa ambayo imepewa wino mzito inasema Tanzania yang'ara udhibiti wa midaharati. Hiyo ni miaka 5 ya JPM Ikulu. Lakini ipo habari inayosema IMF yaahidi kuipa Tanzania fedha kukabiliana na athari za corona. Nyingine inasema JPM kujionea ujenzi wa SGR kesho. Habari hizo na nyinginezo kama linavyoonekana gazeti hilo, basi utazipata ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Nimelishika hapa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema yametimia ziwa Victoria. Kuna habari picha hapo pia, lakini serikali yazibana shule binafsi. IMF yaipongeza Tanzania kukabili corona, ipo tayari kuipa fedha. Habari hizo ziko ndani ya gazeti la Habari Leo la siku ya Jumamosi ya leo. Nalicheki hapa gazeti la Uhuru, wanawake ukweli daima. Habari kubwa inasema kitimtim cha naibu waziri Ashatu. Lakini ipo habari inayosema IMF kuimwagia fedha Tanzania kukabiliana na corona, na ipo story ya Lina pale inasema ndege mnana kuja na kitu kipya, kama linavyoonekana Uhuru la leo Jumamosi ambalo linazungumzia wanawake zaidi, basi habari zake zinapatikana ndani yake. Nalitazama gazeti la Risasi Jumamosi. Risasi Jumamosi, habari kubwa kabisa imeandika bilionea Laizer balaa ni baada ya kulipwa shilingi bilioni 7 za madini yake. Lakini ipo story inayosema serikali yafungukia nyimbo za matusi za Wasafi, kama linavyoonekana gazeti la Risasi Jumamosi, na habari zake ndio hizo. Baada ya kuzitazama habari ambazo zimepewa uzito kwenye kurasa za magazeti mbalimbali yanayoandika habari za kisiasa na kijamii zaidi, nalitazama sasa gazeti la Champion Jumamosi ambalo ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo, na habari kubwa iliyopewa wino mzito inasema chezea Simba wewe, milioni 320 za mshusha kiungo mkongo Simba, mwenyewe aeleza kila kitu, anachukua nafasi ya Shiboub. Mambo yameiva. Lakini ipo habari inasema Yanga wambana Morrison kwa saa 3, ya washtukia wanaomtuma avuruge mambo Jangwani. Ipo story nyingine inasema wakitwaa ubingwa wachezaji Simba kulamba shilingi milioni 712.
Ipo inayosema kisa Simba, Mwanyento agoma kupokea simu ya boss GSM. Habari hizo na nyinginezo zinapatikana ndani ya gazeti la michezo la Champion la leo Jumamosi. Nalitazama gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari za michezo, story kubwa kabisa inaonyesha Simba ya pora beki akienda Yanga, Matola amaliza show yote kibabe. Mambo matano yaibuka kwa Morrison Jangwani, lakini mara pap Simba kama Liverpool. Bosi Yanga asema kuna mashine tano zinatua. Lakini sambamba na hilo kuna story kubwa ya nje ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya Liverpool wakionyesha kufurahia kubeba ndoo, na habari yao inasema chongeni tena sasa. Kama ilivyoonekana Mwana Sport, habari zake ndio kama hivyo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kupitia kurasa za mbele za magazeti ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vingine ambavyo vitaendelea kupandishwa kupitia chaneli yetu hii ya Sheko TV. Kwa heri kwa sasa.